Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Ah, hivi sisi Wakongomani sasa nani ameturoga ndugu yangu?
Unaniuliza hilo swali mimi au niwaulize Wakongomani?
Hata wewe, kwani wewe sio Mkongo mwenzetu? Ah, wewe ni nini bwana? Sawa.
Lakini Mwakilembe, kwa asili wakina Mwandagasia asili yao kabisa, unaposikia Mpoki Buya Kamina Mwandagasa asili yao ni Wakongo, kwa asili yao ni Wakongo. Na mwalimu, niseme wazi kabisa kwamba usiseme Wakongomani nani amewaroga, sema wa Afrika nani ameturoga.
Na ndio maana nikasema Wakongomani nani ameturoga, kwa sababu kuwa Wakongomani si ni Waafrika. Lakini okay, sasa twende tu moja kwa moja. Ndugu Thomas Lubanga ni nani? Maana nasikia tena kuna kundi jipya la nini la waasi huko limeanzishwa huko huko Kongo Mashariki, ambako mzee wetu William Amuri Yakutumba yuko anapigana kweli na wakina nini General Ngoma Nzito wale. Ngoma Nzito sio aitwa Ngoma Nzito yule. Sasa huyu tena mwingine aliyekuja kutokea hapa ni nani anayekuja kuanzisha tena kundi tena lingine la waasi ndani ya Kongo, Kongo Mashariki? Kuna shida gani hapo?
Ndio maana ndugu yetu Etoka alisema ya kwamba kauli ambayo mimi nimeishika mpaka leo, baada ya kupasua kichwa, kuumiza kichwa, kufikiria yani Kongo ni nchi ya namna gani, akafika hatua akasema kwamba mambo yanayoendelea Kongo ni Mungu pekee ndo anayejua.
Ndio.
Ni Mungu pekee ndo anayejua. Lakini kauli hii aliyoizungumza ndugu yangu Etoka ni kama ni kauli fulani ambayo anaamini ya kwamba yani amekata tamaa, amekatika moyo. Lakini fahamu Roho Mwakilembe kwamba kinachoendelea Kongo kwa upande mwingine ni Mungu pekee ndo anayejua. Lakini kwa nini tumwachie Mungu peke yake? Kwa sababu Mungu huyu ametupa akili, na akili hizi ametupa tuzitumie vizuri, lakini tunapotokea mwisho wa siku tunashindwa kutumia akili vizuri, ndio mwanzo wa sisi kuharibikiwa. Wakongomani nani amewaroga? Wakongomani wanaponzwa na nini hasa? Wakongomani wameza, yaani ni watu wa aina gani? Yaani wakoje mwalimu? Wakoje Wakongomani? Inasikitisha sana. Tuko tumeshikilia mambo ya M23, unakuja wengine sio kina Thomas Lubanga. Thomas Lubanga ni nani yeye pale Kongo? Thomas Lubanga anaungwa mkono na nani? Thomas Lubanga alikuwa wapi? Thomas Lubanga anataka nini? Na serikali ya Kongo unajua Mwakilembe, shida yani Felix. Haki ya Mungu. Mimi wanipe Kongo tuniongoze Kongo hata kwa mwaka mmoja, niwasaidie kidogo Wakongomani. Felix baada ya kuingia madarakani alikuja kuajiri mpaka waasi, yani wale waasi ambao wameua watu huko, njoo na kawapa nafasi. Nani wewe, nani njoo na nakupa nafasi. Yaani mpaka wauaji. Unaona kama Kongo ile pale ndani ya serikali ya Kongo wako viongozi ambao walikuwa msituni wameua watu mno. Hivi ninavyozungumza na wewe, na wao Mwakilembe eti ni viongozi na serikali ya Kongo.
Ni sehemu ya serikali ya Kongo.
Ni sehemu ya serikali ya Kongo. Yaani wauaji wamekuwa ni sehemu ya serikali ya Kongo. Unaona? Hatuwezi kutatua matatizo ambayo tumeyatengeneza wenyewe. Ni ngumu Wakongomani wafahamu kwamba Kongo ile imeoza kabisa, haifai. Na pia vile Wakongomani wafahamu kwamba maadui zao ni wengi kupita maelezo, na maadui wa Kongo ni pale pale Kongo.
Ndio. Ndio.
Thomas Lubanga unaye sio ametokea wapi Lubanga huyu? Thomas Lubanga Mwakilembe ametokea wapi? Kipindi ambacho tunasikia Ibrahim Traore kule, sijui umeme bure, si maji bure. Unasikia Ibrahim Traore huku, sijui amekataa kujengewa misikiti 200. Unasikia Ibrahim Traore huku, sijui matrekta 700, sijui pikipiki za nini. Ibrahim tunasikia ni Ibrahim Traore, ni Ibrahim Traore, ni Ibrahim Traore, mkulima wa mananasi. Leo hii Kongo tunasikia wakina Lubanga eti Lubanga na yeye ameunda kikundi chake cha waasi. Kongo nyinyi Kongo mna matatizo ya akili.
Sasa sio Wakongomani wote ndugu yangu. Sasa hapo utakuwa unatutukana sasa wote.
Maana ukisema Kongo mna matatizo ya akili, hapo sasa unatuchanganya na wote, utakuwa umetukosea heshima sasa.
Mwakilembe, Lubanga ni wa wapi?
Ni Mkongomani najua wa
Lubanga amewahi kuwa ni muasi miaka ya nyuma.
sawa.
Lubanga amewahi kuhukumiwa na ICC.
Mhm.
Alivyotoka Lubanga, serikali ya Kongo ikamwajiri tena. Iliyomwajiri akaasi tena, akakimbilia Uganda. Wanafuga yaani ndani ya Kongo, yaani Felix Tshisekedi kibaraka huyu.
Mhm.
Maana Mwakilembe Felix anisamee, Felix ni kibaraka.
Mhm.
Felix Tshisekedi mwenyewe kama yeye amefunga majambazi ndani ya Kongo. Ameambiwa na huyu na nani yule Mutamba naye Mutamba.
Eh, Konstantini Mutamba.
Aliambiwa kwamba Felix, tunyonge wote ambao ni wasaliti, ambao wamesaliti kwa tuwanyonge, wote ambao wamekuhusika na kuua watu wanyongwe.
Mm. Mhm.
Tutawagawa watu, tutawagawa watu.
Mhm.
Mwalimu, naomba nikusomee
Sawa.
ufahamu Lubanga Thomas.
Sawa.
Lubanga Thomas Mwakilembe
Mm.
ni mhalifu wa kivita.
Mhm.
Lubanga Thomas ambaye ameunda kikosi kipya Kongo Mashariki. Kwa hiyo kule Kongo Mashariki wako M23, wako Wazalendo, wako Zereni Tabala, wako FDLR wale. Sasa hivi wako liko kundi lingine ambalo liko chini ya Thomas Lubanga.
Mm. Mhm.
Wanakula maisha tu. Thomas Lubanga. Huyu Lubanga ni mhalifu wa kivita aliyepatikana na hatia nchini Uganda.
Mm. Sawa.
Ametangaza vuguvugu jipya la waasi lililo na nia ya kuiunganisha serikali katika jimbo la Ituri mashariki mwa Kongo
Mm. Mhm.
na kusababisha tishio jingine la usalama katika eneo hilo lililokumbwa na vita.
Mm.
Kuundwa kwa kundi la Azimio la Mapinduzi alimaarufu kama CPR na Thomas Lubanga mzaliwa wa Ituri kunajiri wakati jeshi la Kongo linakabiliwa na msukumo usio na kifani wa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda mashariki mwa Kongo.
Ehe.
Mwalimu, kwenye kauli hapa, maana kuna watu wengine wanaweza kusema oh, sasa nyie mmeanza.
Mhm.
Kwenye kauli hapa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, sio mimi nimezungumza,
Mm. Mm.
ni Umoja wa Kimataifa umezungumza, ni Antonio Guterres alizungumza, ni Marekani alizungumza, ni Reuters ndo alizungumza, ni BBC ndo alizungumza, ni Felix Etienne Tshisekedi rais wa Kongo ndo aliozungumza kwamba M23 wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda, sio sisi, sio Isaya Benson Mwakilembe au sio Kibuya Kamina Mwandagasi.
Ndio. Eh. Mhm. Mm. Hilo linaeleweka wazi kabisa.
Liko wazi.
Mhm.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ilipata hatia ya kwanza dhidi ya Lubanga mwaka 2012 kwa tuhuma za kuwaajiri watoto askari na kumhukumu kifungo cha miaka 14 jela.
Mhm.
Hivi hao waasi Mwakilembe kwa nini wanahukumu?
Eh.
Kwa nini wasio wana nyongo moja kwa moja?
Ndo hapo sasa.
Amehukumiwa miaka 14, huyu mtu kaua watu, kabaka watu, tumikisha watoto huko, fanya, anahukumiwa miaka 14 jela ya nini?
Eh. Eh, anatakiwa kunyongwa huyo.
Lakini hawa ni watu wao.
Ndio.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ilipata hatia ya kwanza dhidi ya Lubanga mwaka 2012 kwa tuhuma za kuajiri watoto askari na kumhukumu kifungo cha miaka 14 jela. Aliachiliwa mwaka 2020 na Rais Felix Tshisekedi alimteua kwenye kikosi kazi kuleta amani Ituri.
Sasa analetaje amani mtu? Eh. Eh. Ah, haya bwana, na mimi nimeishiwa maneno hapo. Yaani mtu ameongoza kikosi na ameshtakiwa na mahakama ya ICC. Ameongoza kikosi kimebaka watu, kimelawiti watoto wadogo wametumikishwa jeshini, alafu tena anakuja kurudi ili alete amani huko Kongo Mashariki. Au ndio mchawi mpe mwanao amlee?
Huyu bwana alishachafuka.
Mhm.
Kongomani.
Etoka anakuambia kwamba ni Mungu ndo anayejua kwa kile ambacho kinaendelea Kongo, ni Mungu ndo anayejua.
Kwa kweli.
Sasa sikiza Mwakilembe,
Uh-huh.
huyu bwana, hebu nisikize kidogo hapa juu, nisikize kidogo hapa juu.
Uh-huh.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ilipata hatia ya kwanza dhidi ya Lubanga mwaka 2012 kwa tuhuma za kuwaajiri watoto askari na kumhukumu kifungo cha miaka 14 jela.
Mhm. Mhm.
Alikuja akaachiliwa mwaka 2020 na Rais Felix Tshisekedi alimteua kwenye kikosi kazi kuleta amani huko Ituri.
Mm. Mhm.
Sasa
Mm.
huyu bwana amezaliwa Ituri.
Mm.
Huyu bwana ni mhalifu wa kivita. Huyu bwana aliachiwa mwaka 2020.
Mhm.
Felix akamteua kuleta amani Ituri.
Mhm.
Sasa leo hii huyu bwana amerudi tena, ameunda kikosi kipya CPR. Sasa sijui ni kwa ajili ya kumsapoti Felix, ni kwa ajili ya kumsapoti Kagame. Yaani ameunda, yaani sasa
Mm. Mm.
mwalimu nisikilize.
Ehe.
Lakini mwaka 2022 alichukuliwa mateka kwa muda wa miezi miwili na kundi la waasi ambalo analaumu serikali yeye.
Mhm.
Na sasa yuko nchini Uganda.
Mhm.
Yaani alipoteuliwa huyu bwana kulinda amani Ituri, ambaye alikuwa ni muuaji, alikuwa ni mbakaji, lakini Felix akamteua kulinda amani Ituri, alafu akaja akatekwa na waasi. Baada ya hapo akimbilia Uganda, akailaumu serikali ya Kongo.
Iliyomteua.
Mbwa kala mbwa,
Mhm. Ah, kwa kweli.
mbwa kala mbwa. Katika majibu yaliyoandikwa kwa maswali kutoka Reuters, Lubanga alisema CPR ina wahusika wa kisiasa na kijeshi, wakiwemo watu wenye silaha katika maeneo matatu, yaani Ituri.
Aha. Mhm.
Kuleta amani katika eneo hilo kunahitaji mabadiliko ya mara moja katika utawala na serikali, alisema, ingawa ameongeza kuwa kundi hilo halijaanza operesheni za kijeshi bado.
Mm.
Haijulikani ni wapiganaji wangapi ambao Lubanga anawadhibiti. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa mwaka jana walimshutumu kwa kuhamasisha wapiganaji wake kusaidiwa na mgambo wa M23.
Aha. Aha.
Mwakilembe
Mhm.
Etoka anakuambia kwamba serikali ya Kongo ni Mungu ndo anayejua.
Kwa kweli.
Ni Mungu ndiye anayejua. Sasa huku kuna Redi Tabara, huku kuna FDLR, huku kuna M23, huku kuna Wazalendo, huku kuna hao waasi wa CPR wako chini ya Lubanga Thomas, huku siku kuna Wazalendo, kuna jeshi la Uganda ndani ya toka.
Ni hatari. Mm.
Mwakilembe kusema hapa Kongo nani amewaroga?
Mm.
Afrika nani amewaroga? Na taarifa za juzi ni kwamba SADC walikwenda kuzungumza na M23.
Mm. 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 Sasa unashangaa nini bwana? Wamepokelewa vizuri sana, wakalishwa vizuri sana, misosi mizuri mizuri, na pale
Wakapewa na vibunda.
unaambiwa chumba kimoja hiyo kulala kwa siku moja ni dola 192, yaani kwa siku hii siku moja. Sasa unashangaa.
Yaani SADC wamekwenda Kongo Mashariki kwenda kuonana na M23.
Mm-hmm. Na walikuwa na bashasha kweli, kwa sababu walipokuwa wana yule kiongozi wa M23, yaani unajua yule mtu ambaye ana bashasha kutaka kupiga naye picha na nini, yaani yuko biza amezungukwa pale na hawa nini wanajeshi wa SADC hawa sasa. Ndio hivyo.
Huo ni mwalimu, yuko rais mmoja
Ehe.
aliweza kusema kwamba
Mm.
Basi Mwakilembe. Basi bwana, mimi nikushukuru.
Haya, asante na usiku mzuri.
Haya bwana.